Wananchi wako ikoje, usalama wa hapa na hawa nyuki?
Kwa kweli kwa leo wametusumbua. Kwa majina yangu naitwa Nai Matayo, ni mkazi wa hapa. Hawa nyuki wamekuwa kila mwaka wanasumbua watu. Leo ndio wamezidisha mashambulizi kwa watu. Leo kuanzia saa 8 hatujatoka nje kwa sababu mtoto mmoja alikuja akilia, nikamwambia una shida gani, nikawa namsaidia. Nikamwambia njoo nikutolee hao nyuki. Ile kumgusa na mimi nikavamiwa, ikabidi nikakimbilia ndani. Wako watatu, watoto watatu na wanaume wawili. Walikuwa wanatapika hiyo asali. Wamekimbizwa hospitalini. Ndio.
Na aliyeumia zaidi, aliyejeruhiwa zaidi ni
Ni wale watu waliokupelekwa hospitalini.
ambao nimeambiwa kuna watu wa idara maji.
Watu wa idara ya maji, mafundi wa idara ya maji. Ndio.
Wako wangapi?
Walikuwa wawili. Ndio.
Kwa sababu ndio na wananchi sasa, nini serikali ambayo unaiambia?
Tunaomba huu mti ukatwe kwa tahadhari ya hao nyuki.
Endelea, endelea.
Ilikuwa mida kama saa 8 saa 9 hivi kasoro. Mimi nilikuwa nina saluni hapo hivi, nasikia watoto nyuki nyuki. Nimetoka nikutana na mtoto mmoja ni nyuki wamemvaa kabisa mwili mzima. Sasa mimi mwenyewe nimemuona mtoto nikaanza kukimbia, yani kumkimbia. Amekuja akanishika suruali mpaka hapa nimechaniwa suruali. Akanishika suruali yani kabisa nimgeukie, nikamvua sweta na begi tukalitupa. Huyu mtoto afika hapo hivi chini ameanguka amezimia. Kwa akapelekwa wapi? Hospitali. Sasa mimi nimekuja nirudishie mlango, nikakutana na mtoto mwingine tena.
Endelea tu.
Nikakutana na mtoto mwingine.
Endelea.
Naye amevamiwa nyuki hivyo hivyo. Sasa tukawa tunasema mbona watu wa pale juu hivi waambiwa watoto kwamba kuna nyuki hapo, kumbe wenyewe wameshajifungia. Kwa watoto wanatoka hawajui kwamba kuna nyuki hapo. Haya tuka hapo akatokea na mama fulani hivi. Uka kaka akasema nikimbie wilayani kule, mali asili kwamba kuna nyuki wamejitokeza kule wanazuru watoto. Sasa watoto vile hawaelewi, wamekuja wengi wengi ni huko mashambani, wengine wameacha mabegi, masweta. Yaani hamna mtoto ambaye ameshuka hivi hajang'atwa na nyuki. Sasa katika kuna niko kwa baba mmoja naye sio kwa anachimba nini hapo maeneo wa idara ya maji. Nani kavamiwa na nyuki kaja kaingia hadi kwenye moto. Huu moto kwa tumewasha sili kuzuia nini? Kaingia hadi kwenye moto. Anajana kufa na kufa. Ndo kuna nyumba hapo jirani, baba mmoja hivi kamchukua, kaenda kumfanyia huduma ya kwanza, lakini akaanza kutapika. Sasa kutapika kaita gari. Ikabidi apeleke hospitali. Kwa hapo watu waliopelekwa hospitali ni watu watatu, wanne.
Usalama wa hapo ukoje sasa, wito wako kwa serikali ili angalau mkae kwa amani?
Usalama ni mdogo maana mti bado uko na nyuki bado hapo.
Na hawa nyuki ni wa muda gani?
Mimi hapa nina kama miaka 3 ila nyuki wako mara nyingi nyingi wako wanajitokeza wanakimbiza wanafunzi hivyo.
Kwa hiyo leo ni saa ngapi mpaka watu wa nani wamekuja? Kwa sababu
Wa maliasili kweli walitoka kuanzia saa 9 kuja saa 11 kasoro.
Na tukio lenyewe lilitokea mida saa ngapi?
Saa 9 kasoro.
Mpaka sasa hivi. Nataka
Kwanza naitwa Fadhili Isa, naishi kwa Mrombo huku, nipo kimakazi tu, mishemishe zangu hizi. Sasa alikuwa anapita mchana hivi, ndio kufika hapo chini ya mti hapo, nikapaki hapo, nilikuwa na wateja. Sasa wakati na wahudumia hudumia wakaondoka, wakatokea watoto wa shule. Sasa watoto wa shule ndio wamenishtua kwa sababu mimi nilikuwa niko busy tu na kazi zangu huku. Sasa akawa anapiga makelele nakimbia, hey, nyuki nyuki. Na mimi nashtuka sasa, wamejaa kichwani sasa. Inabidi niache mzigo nikimbie sasa. Maana alikuwa ni wengi, si mchezo. Kujiokoa mimi niliacha mzigo nikakimbia, nilienda juu kabisa mbali mbali kule. Kwa hiyo mpaka muda huo sijasogea kwenye ile eneo, maana walikuwa ni wengi. Maana kila anayesogea kwenye ile eneo alikuwa anakimbia. Kwa hiyo palikuwa huwezi kurudi tena kwenye ile eneo. Mpaka sasa hivi ndo niko hapa. Hawa jamaa sijui ndo maliasili waliokuja hapa ndo wameitoa hii mago hapa kuileta pembeni hapa. Ndo alikuwa ananisaidia saidia hapa kidogo. Sasa hapa wakati nakimbia mimi, tuseme ndo sijui kwamba asubuhi walikuwepo kwa sababu ilikuwa imetulia tu. Wakati nakimbia, maana nilienda juu kabisa kule. Sasa nilikuwa naangalia kwa mbali, maana sijasogea tena hapo. Ndo sasa kuzunguka, nikazunguka upande wa pili, maana nilihisi labda upande wa chini sio wengi, ili nije nichukue niondoke. Ndo nikasikia kuna mzee kang'atwa, kuna watoto wameng'atwa. Lakini sijawaona, nimeona tu kuna mzee ndo kaja kuchukuliwa kapelekwa hospitalini, mzee ambaye kang'atwa sana.
ushauri wako ni nini?
Ushauri ni kwamba hao maliasili hao wanaohusika na haya mambo ya nyuki hao wamechelewa, kwa sababu tangu muda huo saa 7 saa 8 wangekuja kwa wakati, naona wangelifanyia kazi.
Na mimi naona ningepata muda wa kufanya kazi, lakini wamekuja kitu saa 10, saa 11 ndo kama hivi. Yaani tuseme umeingizana nao walivyokuja hapa. Kwa mimi nikabaki nimekaa pembeni tu, maana uhai ni bora. Unaweza muda huo kazi ina umuhimu wake, lakini uhai pia ni bora. Kanibidi nisogee kwanza. Na ndo kilichofanya sijafanya kazi leo.
Nashukuru. Kwanza kabisa niwape pole wananchi wote waliopata kadhia hii, kwa sababu imekuwa ni mara ya kwanza na hatukuwa tunajua kama kuna nyuki maeneo hayo. Kwa hiyo leo imekuwa mara ya kwanza, lakini wameanza kushambulia. Tunasikitika na tunawapa pole. Tunawapa pole sana ambao wameathirika na kung'atwa na nyuki. Lakini kingine basi tunaomba maliasili ije itusaidie kuwatoa nyuki hao kwa sababu inahatarisha maisha. Kama unavyojua barabara hii inatumika na watu wengi, inatumika na watoto wa shule. Hapa kuna taasisi tatu ambapo ni shule ya msingi Sekei, lakini shule ya msingi Naurei na shule ya watoto wenye ulemavu. Lakini pamoja na wananchi mbalimbali wanaotumia barabara hii itakuwa ni hatarishi sana kwao. Kwa hiyo tunachokiomba ni maliasili. Nilipita hapa na nikawakuta wapo, lakini naona wameondoka na bado hawajasema mwafaka watakachokifanya, lakini tutahakikisha kama uongozi tutahakikisha kwamba basi mahali hapa panakuwa salama kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya wakazi wa hapa.
Tusaidie. Waliong'atwa ni watu wangapi na hali zao?
Watu waliong'atwa ni watatu, lakini kuna baba mmoja ambaye amekuwa na hali mbaya na alibebwa wakati anasaidika, lakini pia kuna watoto wawili wengine wameng'atwa. Kwa hiyo ndo hao. Kusema kweli kusaga, mimi leo, yani mimi nakaa hapa maeneo haya na siku zote niko na wananchi wangu, tuko nao, ni majirani zangu. Kwa hiyo mimi kama leo hii ambayo imekuwa hatari zaidi ndo nimeisikia, lakini kipindi kingine chote labda wamekaa nalo hawajasema, labda ilikuwa ikitokea haitokei kwa madhara kama haya, kwa hiyo wamekuwa wakinyamaza, lakini kwa sasa ndo tumejua.
Kauli yako kwa maliasili sasa.
Kauli yangu kwa maliasili, wafanye juhudi kutoa nyuki hawa walioko hapa, lakini pamoja na nadhani mpaka kwenye majumba ya watu wapo. Kwa hiyo wafanye kuhamisha, kwa sababu nyuki pia wana faida zao kwenye dunia kama hivyo kusababisha uchavushaji na nini. Wawahamishe wapeleke mahali ambapo panahusika, lakini pia wanatupa asali, wanaweza kutumia elimu yao wakawahamisha na wakapeleka sehemu sahihi.
Kwa kweli, kwa jinsi ambavyo tunaona taharuki kubwa sana na hawa nyuki. Mara nyingi hawa nyuki wanatokea hapo na watoto wa shule ndio wanaoathiriwa sana. Tena yani natokea wakati watoto wanatoka shuleni, mara nyingi ni mchana. Na kulikuwa kuna mafundi wanafanya kazi wa idara ya maji, wamepata shida sana, maana wameng'atwa, wamekimbilia huku kwetu, wametapika, tumewafanyia huduma ya kwanza, lakini kwa kweli wamepata shida, na watoto wa shule nao wameng'atwa, na hii ni mara ya tatu sasa. Kwa hiyo kimsingi tunaomba serikali isaidie hili jukumu, hili tatizo, ili hawa nyuki watokomezwe kabisa, kwa sababu nadhani itakuwa ndani ya kuna uwezo ndani ya serikali kufanya hicho kitu, kuchunguza haswa chanzo ni nini, wanafanyaje pale nini. Mara mti ulikuwa umepunguzwa lakini wakaondoka, lakini tena wakarudi tena kuja ina maana waliacha sega lao la asali pale. Kwa hiyo lazima watakuwa wanafuata hiyo sega la asali.
Na mwenye mti labda mmemweleza ingalau hata mti ukatwe, ingalau uangushwe chini.
Mwenye mti hana shida kuhusu kukata mti, hapana, isipokuwa nadhani tu ni katika hali ya sintofahamu, maana ulivyopunguzwa, umepunguzwa mwezi kama wa 4 hivi, ikapunguzwa kabisa, ukakatwa, wakapruni kabisa. Nao nyuki nao wakaondoka. Lakini leo sasa tumeshangaa tena wamerudi kwa ukubwa zaidi.